Itakuwa mbaya zaidi katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Hii ni kutokana na kile anachotaka kufanya Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, ambaye amepanga kuchora upya ramani ya eneo hilo na kukataa kwa IDF kujiondoa kunaunga mkono dhamira hiyo. Kwa mujibu wa mchambuzi wa masuala ya kisiasa na mwandishi wa habari na mtayarishaji wa filamu wa uhalisia anaishi London, Robert Inlakesh, ameeleza suala hilo la Mashariki ya Kati akisema kwamba hali ilivyo na namna ambavyo Bwana Netanyahu anataka kufanya, kutakuwepo na vita kubwa ambayo haitoweza kuepukika na itaweza kuwa ni kubwa katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Mzunguko mwingine wa vurugu kati ya Lebanon na Israel sio suala la ikiwa, lakini ni lini. Israel ilifanikiwa kupata mfululizo wa ushindi wa kimbinu kutoka katika vita hivyo hadi sasa, lakini haikuwa na uwezo wa kuishinda Hezbollah kiuamuzi. Inaelezwa kwamba katika jambo ambalo litasababisha kuzuka upya kwa mapigano kati ya kundi la wapiganaji la Hezbollah la Lebanon na jeshi la Israel la IDF kutokana na kauli zinazotolewa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Kwanza, wakati huu anapata sapoti kubwa kutoka nchini Marekani ya kutaka kulitwaa eneo la Gaza, wakati ambapo anataka kuwaondoa Wapalestina wakaishi katika mataifa mengine ya Kiarabu, huku akidai kwamba ni wakati wa kuijenga Gaza. Lakini cha ajabu ni kile kilichoelezwa kwamba ni mpango wa kuhakikisha Gaza watakuja kuishi yeyote ambaye atakuwa tayari, kwa maana inatakiwa kutengenezwa kama bustani kubwa ya yeyote kuishi. Siku moja baada ya shambulio la Oktoba 7 dhidi ya Israel lililoongozwa na Hamas, ilidhihirika wazi kupitia matamshi ya hadharani na vitendo vya Israel kwamba vita walivyotaka kuanzisha vilikusudiwa kutoa adhabu ya pamoja kwa raia wa Gaza. Ingawa mara nyingi haitambuliki kutokana na athari za kushangaza za uvamizi wa Hamas, Wapalestina wasiopungua 413 waliuawa ndani ya Gaza siku hiyo, wengi wao wakiwa raia. Siku iliyofuata kundi la Lebanon la Hezbollah lilianza kufyatua risasi vifaa vya ufuatiliaji vya Israel vilivyowekwa katika eneo la mashamba ya Sheba yanayokaliwa kinyume cha sheria. Baada ya Israel kufanya mashambulizi ya anga kusini mwa Lebanon na kuua wanachama wanne wa Hezbollah, kundi la Lebanon lenye silaha lilijibu kwa kufyatua risasi kwenye maeneo ya kijeshi ya Israel na vifaa vya uchunguzi mnamo Oktoba 9. Siku hiyo hiyo, waziri wa ulinzi wa zamani wa Israel Yoav Gallant alitangaza kuzingira kamili kwa Gaza na kwamba wanapigana dhidi ya wanyama wa binadamu ili kuhalalisha kuzuia umeme, kupatikana kwa chakula, maji katika eneo hilo. Israel ikawashikilia madaktari wengi wa Kipalestina, baadhi yao tayari wamekufa. Hata hivyo, wakielewa uzito wa kile ambacho kilikuwa kimetokea hivi punde, katibu mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah alielewa kwamba wangelazimika kuwa na jukumu la kusaidia makundi ya wapiganaji wa Kipalestina huko Gaza, na hapo ndipo ulipoanza mwanzo wa Hassan Nasrallah kuongoza kundi la Lebanon la Hezbollah kupambana na Israel. Lakini kadri wakati ulivyozidi kwenda, vita vilisitishwa, na kutokana na hali ilivyokuwa, Hezbollah ilikubali kusitisha mapigano, lakini pia iliweka mikakati ya namna ya usitishaji mapigano. Lakini hali inavyozidi kutokea katika ukanda wa Gaza, ni wazi kuna uwezekano mkubwa vita vikazuka upya. Katika kipindi hiki bado kuna mashambulizi ya hapa na pale ambayo yanafanywa na Israel kwa majeshi ya Hezbollah, lakini Hezbollah imesema kwamba katika kipindi ambacho hakijulikani kuna uwezekano wakafanya mashambulizi mazito, na hii ni kwa mujibu wa mwandishi huyu nguli ambaye anaeleza juu ya kile kinachoenda kutokea. Hezbollah ambayo inadaiwa kwamba inaungwa mkono na Iran inadaiwa kwamba katika kipindi hiki imejipanga vya kutosha na ina silaha za kutosha katika kufanya mapambano dhidi ya Israel. Oktoba 8 mwaka 2023 hadi Septemba 20 mwaka 2024, Israel ilihusika karibu asilimia 81 ya mashambulizi yote kati ya pande zote mbili na kuua watu 752 nchini Lebanon. Hata hivyo, Hezbollah iliua wa Israel 33 mara ya mwisho, na ni katika vita ambavyo vilipiganwa mwaka 2006 ambavyo vilianza wakati Hezbollah ilipofanya uvamizi na kuwateka nyara wanajeshi wa Israel. Vita hivi vilipangwa vyema na Hezbollah na wakati huu wanataka kutumia kila njia ya kuweza kufanya mapambano. Hata hivyo, kitendo cha Israel kupitia waziri mkuu Netanyahu kuandaa upya ramani ya Israel inadaiwa kwamba hata hivyo kitendo cha Netanyahu kutengeneza ramani mpya kwa maana inayoonyesha kuteka baadhi ya maeneo hasa ya kusini Hasa ya upande wa kusini mwa Lebanon. Ni wazi hili litakuja kusababisha mapigano makubwa mno katika kipindi cha hivi karibuni. Lakini pia bado Hezbollah wana mpango wa kile walichosema lazima Israel irudishe maeneo yote iliyoyateka katika eneo la Gaza, lakini pia na maeneo yote ya Palestina na hata katika maeneo mengine ya Lebanon. Hii ndio sababu ambayo itakuja kusababisha vurugu mpya na mapigano ya muda mrefu na ya nguvu kati ya kundi hilo la Hezbollah pamoja na IDF, jeshi la Israel chini ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Adam Hussein.